Karibu tena ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, ni kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka ni 2022. Nikianza na gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa yake ya kwanza. Habari ya kwanza inapatikana kwenye kurasa namba 14 na namba 15, inasema Mwana FA ya konga nyoyo za wananchi wa Muheza. Habari zaidi shika gazeti hili la Uhuru uweze kuisoma kiundani zaidi. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 4, inasema TAWA yazindua miradi 32 ya miundombinu. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 18, inasema wanakijiji waomba msaada kwa nusuru dhidi ya simba. Habari zaidi shika gazeti lako la Uhuru uweze kupata maelezo kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba pato la taifa chini ya uongozi wa Rais Samia limekuwa likiongezeka. Madini ya trilioni 8.3 yauzwa nje kwa mwaka mmoja. Habari zaidi ni kwenye kurasa namba 2 na inaendelea kusema kwamba mauzo hayo yanatokana na madini ya dhahabu, fedha, shaba na makaa ya mawe, madini ya kinywe, madini ya vito na madini ya ujenzi viwandani. Habari zaidi shika gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa namba 2 kuna taarifa kiundani zaidi, na kwenye kurasa namba 5 kuna taarifa inasema kwa mara ya kwanza umeme wafika kijiji kilichoanzishwa miaka 100 iliyopita. Habari zaidi unaisoma kwenye kurasa za ndani kwenye gazeti lako hili la Uhuru. Habari nyingine kwenye kurasa namba 3 inasema diplomasia ya uchumi yaimarisha uwekezaji nchini. Habari kubwa nyingine ni kwenye kurasa namba 2 inasema Majaliwa apokea 453 walio tayari kuhama Ngorongoro. Habari zaidi shika gazeti lako hili la Uhuru uweze kupata taarifa kiundani zaidi. Shika gazeti lingine ni gazeti la Mwananchi. Habari ya kwanza inapatikana kwenye kurasa namba 2 inasema mawaziri Zanzibar watoa ahadi kwa Mwinyi. Habari zaidi unaipata kiundani kwenye gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine inasema mgogoro hifadhi ya Ngorongoro, Majaliwa aanza kutafuna mifupa. 453 wajitokeza kuhama kwa hiari, wengine wakiendelea kujiandikisha. Wapingaji wasisitiza utafiti shirikishi ili kufikia uamuzi wa pamoja. Ni kwenye kurasa namba 4 ndani ya gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Unaweza kupata hii habari na ukaisoma kiundani zaidi. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 3 inasema wahariri walia bei ya karatasi. Habari zaidi unaipata kiundani kwenye gazeti hili la Mwananchi. Kwenye kurasa namba 6 inasema Marwa afanyiwa upasuaji Moi ni yule kijana ambaye hana fuvu kwenye kichwa. Habari ni kwenye kurasa namba 6 kama nilivyosema kwenye hili gazeti lako la Mwananchi kuna habari kiundani zaidi. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 5 inasema waliojitokeza kukata kuuza figo. Waliojitokeza kutaka kuuza figo. Habari zaidi unaisoma kwenye gazeti hili la Mwananchi. Wanasema idadi iliyofika mpaka sasa hivi ni watu 36. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari ya kwanza ni kwenye kurasa namba 4 nasema watendaji wa Sakosi kukabiliwa na kibano. Habari zaidi unaisoma ukishika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine kwenye kurasa namba 2 inasema kwamba bilioni 300 kujenga mji wa serikali awamu hii ya pili. Habari zaidi unaipata kwenye hili gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine niko kwenye kurasa namba 19 inasema Zelensky alaani shambulizi dhidi ya hospitali ya watoto huko Ukraine. Habari unaisoma kwenye kurasa za ndani. Kwenye kurasa hii niliyokuambia namba 19 kuna habari kiundani zaidi kwenye gazeti lako la Majira, gazeti hili huru la kila siku. Habari nyingine inasema neema nyingine sekta ya elimu, Ubelgiji kuipatia serikali mabilioni ya fedha kutekeleza programu mpya ya maendeleo ya sekta ya elimu kwa miaka 5 kuanzia 2023 hadi 2027. Ukurasa namba 4 kuna taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba madini yachangia kupaisha uchumi, ni kwenye kurasa namba 4 kuna taarifa zaidi. Shika tu gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine inasema 453 wajisalimisha kuondoka Ngorongoro, ni kwenye ukurasa namba 2 kuna taarifa kiundani zaidi ukishika gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nishika gazeti lingine, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya kwanza inapatikana kwenye kurasa namba 8, inasema kwamba mbunge wa Hai atangaza kumaliza chuki na Mbowe. Habari zaidi isome kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine inasema vita Ukraine, Mtanzania aliyenusurika asimulia yote yaliyomkuta, asema ni mwendo wa makombora hakuna kulala. Endelea na habari hii kwenye kurasa namba 4 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, utaipata taarifa hii kiundani zaidi. Na kwenye kurasa namba 2 kuna habari inasema polisi yamtaka Makonda kufuata sheria na taratibu. Habari zaidi unaipata kwenye hili hili gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine ni kwenye kurasa namba 2 inasema hofu ya tanda vifo vya samaki katika mto Mara. Habari zaidi isome ndani ya karatasi, ndani ya kurasa za gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na kwenye kurasa namba 3 kuna habari inasema bidhaa muhimu kuadimika sababu vita ya Ukraine. Na kwenye kurasa huu namba 3 kuna habari nyingine inasema kwamba ziara ya Rais Samia Ubelgiji yaleta bilioni 62. Na kwenye kurasa namba 19 kunasema kwamba fisi aliyemjeruhi mwanafunzi kichwani. Habari zaidi unaipata kwenye hii kurasa namba 19 ndani ya gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine ya michezo inasema Makala amesema twendeni na Simba, ni kwenye kurasa namba 24 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuna taarifa kiundani zaidi kuhusu hii habari na ya maneno ya Makala. Nikishika habari nyingine ni kwenye gazeti lingine na ni gazeti lako la Jamvi la Habari inasema ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan Ubelgiji yazaa matunda. Isome vizuri ndani ya kurasa za ndani ya gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine inasema Ngorongoro watangaziwa neema. Habari zaidi inaendelea kwa kusema kwamba ni waliojiandikisha kuhama kwa hiari waandaliwe eneo kubwa na bora la makazi ya kisasa, kilimo na ufugaji Handeni mkoani huko Tanga. Kaya 86 zenye watu zaidi ya 453 za changamkia fursa za jiandikisha. Nyumba za kuanzia 101 za vyumba vitatu, sebule, jiko na sehemu ya kulia chakula zimekamilika. Nyingine maelfu zinajengwa huku viwanja 2070 vilivyopimwa kwa makazi vikiwa vimetengwa. Viwanja 336 kwa ajili ya shughuli za huduma za kijamii kama shule, zahanati, hospitali, masoko, nyumba za ibada na kadhalika pia zimeandaliwa. Wanasema kwamba watahama bila kelele. Wakazi wa huko Ngorongoro. Wengine wanasema wanaitwa Malaigwanaki, wamesema watahama bila kelele wanapoonyesha vidole wenzio wanaotumika kuyumbisha na kupotosha. Mmoja asema anasubiri kwa hamu siku ifike akaanze maisha bora, salama na ya uhakika. Waziri Mkuu Majaliwa asisitiza yoyote anayetaka kuhama milango ipo wazi, anapelekwa popote aendapo na atagharamikiwa. Habari zaidi ni kwenye gazeti lako la Jamvi ya Habari. Habari nyingine inasema mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan, sekta ya madini yataja mafanikio manne, na kwenye kurasa namba 4, na inaendelea kusema kwamba mchango wa madini katika pato la taifa wakuwa kwa asilimia 7.3. Madini ndani ya mwaka mmoja yauzwa kwa kiasi cha trilioni 8.3. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Habari ya kwanza ni ya michezo, inasema Yanga na Somalia kuchangia mtoto hali matibabu. Habari zaidi ni kwenye kurasa namba 20. Kuna habari kwenye gazeti lako hili la Jiji. Habari nyingine inasema kwamba Dr. Gwajima amesema ni muhimu wanawake kuchangia kipato cha familia. Habari zaidi ni kwenye kurasa namba 4 ndani ya gazeti la Jiji. Kuna habari ndani zaidi, na kwenye kurasa namba 7 inasema vinara wa sayansi kidato cha 6 kusomeshwa na serikali. Habari nyingine inasema sekta ya madini yaingiza trilioni 8.3 2021 mpaka 2022. Habari kubwa nyingine ni kwenye kurasa namba 4 kwenye gazeti hili hili la Jiji inasema kwamba mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu madarakani ni mwaka wa neema kwa elimu ya juu. Habari nyingine kwenye kurasa namba 5 la gazeti lako hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, inasema kwamba Ubelgiji kuipa Tanzania bilioni 62 za maendeleo 2021 mpaka 2027. Habari nyingine inasema watu 453 wapo tayari kuhama Ngorongoro, wawasilisha majina yao kwa Waziri Mkuu Majaliwa. Malaiganaki wala kiapo kulinda hifadhi ya Ngorongoro kwa maslahi ya taifa. Ni kwenye kurasa namba 7 kuna taarifa kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Nikishika gazeti nyingine, gazeti la Udaku, gazeti la Ijumaa, habari ya kwanza inapatikana kwenye kurasa na namba 2 na namba 3, inasema mtoto wa Chifupa amesema walitaka kunigombanisha na familia ya Mpakanjia. Habari zaidi shike gazeti tu hili la Ijumaa, utaisoma kiundani zaidi kuhusu habari ya mtoto wa Chifupa. Habari nyingine ni inasema A to Z miaka 6 bifu la Diamond na Shetta, pia unaipata kwenye kurasa ndani ya gazeti lako hili la Ijumaa. Habari nyingine inasema mzungu amesema mambo matatu muhimu kwako. Habari hii unaipata ndani ya gazeti hili hili la Ijumaa, stori zaidi. Habari nyingine ni kuhusu Lulu anasema kupendwa na mume ni bahati ya tamba kumzalia majizo watoto wengi. Some vizuri ukishika gazeti lako la Ijumaa. Habari nyingine ni kuhusu Kajala anasema nilifunga na kumwombea Sonia huko Ukraine. Shika gazeti hili la Ijumaa uweze kusoma hizi taarifa kiundani zaidi. Shika gazeti nyingine, gazeti la michezo na ni gazeti la Champion. Habari ya kwanza inasema Simba yataja siri tatu, Mwarabu anakufa da, nyota wanne wapangua kikosi, Morrison ndani ya nyumba, Pablo aidi soka la kibingwa ya waita Yanga kwa Mkapa. Habari zaidi ni kwenye gazeti lako hili la Champion. Habari nyingine inasema kwamba Mayele awapigia tizi zito KMC, ajiandaa kutetema. Ishike gazeti hili la Champion uweze kusoma hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Mwiru afunguka asiyoyajua kwenye maisha yake. Afunguka usiyoyajua kwenye maisha yake, kifo cha mwanae na aliyekosa viatu na chakula, na alivyokosa viatu na chakula. Shika gazeti hili usome habari vizuri kuhusu Mwiru. Habari nyingine ni Nabi anasema KMC wagumu lakini lazima tushinde. Huyu ni kocha wa Yanga anasema KMC ni wagumu lakini lazima Yanga washinde. Nikishika gazeti la mwisho ni gazeti la Tanzania Leo. Habari ya kwanza inasema kwamba mwaka mmoja Ikulu, Biteko amesema Rais Samia ameheshimisha nchi kuipitia madini. Ni kwenye kurasa namba 4 kuna taarifa kiundani zaidi, na kwenye kurasa namba 5 inasema Samia aweka rekodi uwekezaji trilioni 18.75 ni matunda ya sera na ziara iliyofanyika nje. Ajira rukuki zinanukia kwa Watanzania. Dr. Kijaji asema nchi imefunguka. Shika gazeti lako la Tanzania Leo uweze kupata habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Lissu afunguka sakata wabunge 19 wa Chadema ni kwenye kurasa namba 2 ndani ya gazeti hili la Tanzania kuna habari kiundani zaidi. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 3 inasema kaya 86 za ridhia kwa Ngorongoro na Majaliwa asema mengi. Soma zaidi kwenye gazeti hili hili la Tanzania Leo. Usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji kwenye channel yako ipendwa.